Hiyo ni lift ya vipi?
Eh.
Sisi kama zile za airport zile za kuslide moja kwa moja hizo muziki ya kilimo.
Hiyo ametoa mambo ya mangezi.
Kwenye yangu zimejaa.
It's a time tunaenda kuangalia game ya Ufaransa. Wasafi Bet tuko full hululu.
Unambetia nani?
Mimi niko upande wa Mbappe.
Tunisia.
Sitakage nanili mambo ya uzalendo.
Uzalendo wa hivyo.
Mimi niko upande wa Mbappe ni Ufaransa.
Hela yangu ni wapo, hela yangu ni wapo Faransa.
Wasafi Bet ukiweka hela yako kwa Ufaransa ni guarantee umechukua hela. Sasa sisi tunakwambia ukweli. Fata uongo, weka hela kwa Tunisia.
Ulie.
Upigwe kama ngoma. Au sio bwana? So tuko njiani tunaelekea huko kwenye uwanja. Nitawaonyesha kila kitu, nishawaambieni. Hakuna siri mpaka bei ya tiketi. Tumedanganywa sana bei ya tiketi.
Agree.
Uje hapo uambie watu bei ya tiketi moja ni shilingi ngapi. Watu wanasema tu ni milioni 4, milioni 5. Nitawaambia bei ya tiketi.
30,000 kama. Tuwaini jamani. Nani? Huyu Mwijaku. Kajule bwana. Jamani.
Ni kubwa sana.
Jamani.
Eh bwana, tunakwenda uwanjani mabibi na mabwana, tunakwenda uwanjani kuandika historia.
Mama mama mama. Kiredio kimewaka.
Hii ni historia toka nimezaliwa, na hapa timu unaiona ya washindi toka wamezaliwa. Leo wanakwenda kuandika historia. Uwanja nimeambiwa unachukua takriban, hujawahi kwenda kwa mara ya kwanza.
Mimi sija kwenda World Cup ndo mara kwanza, ndo mara kwanza.
Pia mkurugenzi CEO World Cup kwa mara ya kwanza.
World Cup naenda kuangalia mara kwanza.
Mbappe huyu hapa, huyu hapa Mbappe huyu hapa. Imagine Mbappe huyu hapa.
Wapi?
God bless us. Wasafi Bet ndio mpango mzima. Wewe safari inakuja round.
Mwelekea nani?
Mimi nawapa France.
Wako Friends.
Japo amepita, watu wanasema Mbappe leo watu tupia, japo amepita, lakini nampa nafasi kubwa sana Mbappe kukometi pap, France anachukua point.
Kwa Friends.
France. Asante Wasafi Bet.
Abdallah maa.